Hujui hapa ni ofisini? Unaingiaje kama klabu vile?
Kaka, hilo sio muhimu kwa sasa. Mama amezidiwa na daktari amesema anatakiwa afanyiwe upasuaji haraka sana.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Hapana, sina jinsi.
Unafanya nini? Twende hospitali haraka.
Hata nikienda mikono mitupu haitasaidia kitu.
Naongea na nani?
Ni mimi hapa Robi. Nipo tayari kufanya ile kazi.
Good.
Unaweza kumsaidia mama? Anatakiwa kufanyiwa operation na hakuna hela.
Nakutumia location. Njoo nyumbani.
Sawa. Tangulia hospitali. Mimi kuna sehemu naenda kwanza. Nitakuja hospitali baadaye kidogo.
Bado unajali masuala ya kazi kuliko afya ya mama yetu?
Kwa sasa huwezi kuelewa mdogo wangu. Wewe nenda hospitali kwanza.
Siku uliondoka uliniacha nalia na majonzi, ukaenda kuishi mbali nami, Jojina wa mama, sipati usingizi nikikumbuka.
Nikikumbuka tulivyoishi mimi nawe Jojina.
Asante Mbigili huyo. Yaani nilipo ngoja kwanza. Unajua nikikuona tu Mbigili ndo nazeeka tena. Kiuno hicho mama. Mbigili, nilijua tu ni wewe. Maana manukato yako nimeanza kuyasikia muda mrefu sana toka unakuja mama.
Ngonde, manukato gani? Wakati situmii manukato ya aina yoyote ile.
Manukato hayo hayo ya asili. Tatizo lenu sasa hivi mmezoea mapafyumu, malosheni, sijui manini. Hadi sasa hivi wadada wanajikandika kandika madude usoni kana kwamba manyani wengine. Mimi napenda jinsi ulivyokuwa wa asili hivyo hivyo. Hiyo harufu yako mimi ndio inanivutia. Ngonde Kimamura.
Basi acha, maana ukianza kuongea wewe hauishiwi maneno. Lo, na ni afadhali umeacha vile vyombo. Ile sio kazi yako Ngonde. Kazi yangu mimi ile kipenzi changu. Vyombo nitakuoshea, kitanda nitakutandikia na mambo mengine nitakupatia.
Wacha. Asante kabisa.
Tena leo nimekuletea chakula kizuri, nimepika kwa mikono yangu. Nimekuletea mpenzi wangu.
Hiyo sasa ndio raha ya kuwa na mpenzi. Hadi mimi naanza kutamba mjini. Narudi utotoni. Ukisikia ile nini rudishe utotoni? Nirudishe utotoni. Ndio hii sasa. Si unaona mwenyewe ninavyo nawili. Yaani Mbigili niko naye na natamba naye.
Na utambe sana, maana penzi sitolibadili kwa udi hata ubani. Penzi letu liwe tamu, tamu lishinde asali. Penzi usinizurumu, nipe raha za ndani zote. Liishi moyoni mwangu milele hata milele. Siwaone maadui wasopenda penzi letu.
Wacha we.
Siwaone maadui wasopenda penzi letu. Nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja, nataka niwe na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby. Ah, utapaliwa.
Yaani Mbigili umenikumbusha kipindi hicho miaka ya ngapi hao watoto wa 2000 hawezi kuelewa. Kuna msanii mmoja huyo alikuwa anaitwa Rehema Chalamila au Reisi. Mwenye kipindi hicho anajiita kiuno bila mfupa. Watoto wadogo sasa hivi wanajiita wana viuno, kiuno unakitoa wapi wewe?
Basi babu wewe usimalize sana. Sio Rehema Chalamila tena. Mbigili mimi niko hapa. Sitaki umsifie mwanamke mwingine upo.
Basi tena. Asante kabisa.
Muda wote nagonga geti, unanisikia alafu hutaki kufungua, ina maana unanidharau. Naweza nikampigia simu madam ukapoteza hicho kibarua chako sasa hivi.
Sasa weye hata ukienda kwa madam una ushahidi wa kumuonesha kwa mimi sijafungua geti? Alafu weye kipala, hata ukienda kwa madam hakuamini tena. Sasa hivi madam waamini watu wenye vipala, ati anatuamini sisi watu wenye nywele.
Kwa hiyo wewe unajiona bora kuliko mimi? Kitu ambacho usichokijua Kicheko, mimi nafahamiana na kina madam kabla hii nyumba haijajengwa. Kipindi hiko anaishi huko Majoe. Na kitu ambacho usichokitambua, mimi sasa hivi ni kama mwana familia wa hii familia.
Umeona sasa weye umesema ni kama, inamaanisha weye sio mwanafamilia. Kwa hiyo muda wowote ule unaweza kuondoka shehe wangu.
Sasa basi, hizi taarifa zote naenda kumpa madam. Alafu tuone you and me nani atakayefukuzwa kazi hapa.
Kweli nimeamini ati mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Kwa hiyo weye ulivyokuwa unachomesha mabosi zako hapa getini, ulikuwa unajisikiaje? Ukujua kama unaweza kufukuzwa kazi? Weye tuliza kiuno chako hapo hapo chini, subiri mwezi wako uishe ati uondoke. Ema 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 ya mguu ya mguu ya. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Abi. Abi.
Wow, mmerudi. Poleni na safari.
Asante. Pole na wewe kwa sababu tumekuacha mwenyewe.
Msijali, mimi ni baba yenu, hivyo natakiwa niwatafutie hela ili mkaenjoy kidogo. Kingu, nina habari njema juu yako. Baba yako anakuja siku mbili tatu hizi.
Kweli?
Ya, mlivyoondoka tu nikapokea simu, hivyo suni tu utamuona. Love, mimi naelekea kazini kupokea ule mzigo wangu, hivyo kuwa makini na watoto. Alafu mlivyoondoka Kipara alikuja, anaonekana na mazungumzo na wewe.
Ah, achana naye. Hana jipya yule. Mwenyezi Mungu akutangulie katika kazi zako.
Amina.
Baby, I be tell me something.
I love you.
Nimewaza nikuambie kama wewe sijaona ukweli ukufikie.
Baadaye.
Wakisema tuachane, mwambie kwangu umefika. Wakisema tutengane.
Samani, hapa ndo kwa Madam Maina.
Ndio. Aliniambia kuna mgeni wake. Bila shaka utakuwa ni wewe.
Wenda.
Okay, sawa. Madam, mgeni wako tayari kashafika.
Unaweza kuondoka.
Sawa.
Tayari umefanya maamuzi ya kufanya kazi kwangu?
Ndio, nipo tayari.
Robi, ukianza kufanya kazi kwangu hakuna kujitoa. Ni mwanzo mwisho. Nikianguka tunaanguka wote. Na hata kama nikikamatwa basi ujue tunakamatwa wote.
Nipo tayari.
Good. Nitakupatia pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yako. Alafu kesho nitakuja ofisini kukuambia nini cha kufanya.
Lakini kesho bosi atakuwepo ofisini. Sidhani kama ni sehemu sahihi ya kuongelea kazi yako.
Wewe hata usijali. Mimi najua nini nafanya.
Sawa, ila hakikisha bosi hajui kuwa mimi nafanya kazi kwako.
Hawezi kujua.
Furaha yangu tupendane, yani tufunge ndoa nije niishi na wewe. Wacha wanafiki watukane, penzi letu silifane, yani tusonge mbele. Usiyesikize maneno, maana furaha yetu inawakela tele. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli.
Nimekuambia unishushe lakini unang'ang'ania. Ungenidondosha je?
Wewe si unajifanya mbishi. Mimi nimekwambia naweza kukubeba hapa na barabarani.
Basi basi itoshe. Nimesalenda.
Nyie, hamuoni kama nimelala hapa? Mnapiga makelele kama watoto wadogo.
Mama, hapa sio nyumbani kwenu. Kama yamekushinda ondoka tu. Hujalazimishwa kubaki hapa.
Wewe mwenyewe hapa sio kwenu. Tena unatakiwa kuondoka.
Baby, ameniambia niondoke. Mimi naenda nyumbani.
Ah, basi basi mtoto mzuri. Nitamchapa huyu. Hapa ni kwako. Sawa mama?
Sawa.
Yani mapenzi, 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 mapenzi.
Kumbe naye mwigizaji eh?
Si umenifundisha wewe.
Kumbe mapenzi, mapenzi, mapenzi ya kweli bado yapo. Najifanya huna mpango naye, wanamtamani wenzako.
Ah, finally baby tumerudi nyumbani. Yaani kiukweli nimefurahia sana hii vacation.
Wow, asante, nafurahi kusikia hivyo. Aha. Sasa hapa wewe subiri hadi monitor.
Baby mbona nitamanisha sasa?
Ndio hivyo. Okay, mimi siingii ndani. Wacha niende tu. Nataka niende nyumbani then nikabadilisha nguo niwahi kazini.
Sweetheart, kwa nini sasa? Sasa bonge ingia ndani kidogo uge afu ndio endelee na ratiba zako nyingine.
Unanijua mimi wewe. Nikiingia huko ndani mimi sitoki sasa hivi.
Basi sawa, ngoja mimi niende ili. Si unajua kesho kazini.
Okay, sawa basi. Nafikiri nitakupigia simu.
Okay, mimi nitasubiri tu simu yako.
Natangaza nampenda huyu hapa, kaswichi nampenda, a switch of love, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, oh, oh, a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, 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 a switch of love, oh, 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 oh.
Vipi? Umekula ukashiba? Vipi? Umemisi nini? Muda si mrefu nakuja. Yes, ingia. Weni, nitakupigia baadaye kidogo.
Dokta, pesa ya upasuaji tayari nimeipata. Tafadhali mfanyieni upasuaji mamangu haraka sana.
Sawa. Wewe nenda kalipie pale dirishani. Ngoja nimpigie dokta muhusika ajiandae na operation.
Sawa, asante sana.
Na karibu.
Hili ni kabati langu la nguo. Tafuta sehemu nyingine ya kuweka nguo zako. Pumbavu wewe.
Weye, hii mali ya bosi ati. Kwa hiyo hivyo naweza kutumia ninavyotaka mimi. Isitoshe weye kipara, muda wowote ule unaweza kuondoka. Hivyo acha kuling'ang'ania ile friji ati.
Katika maisha yangu, life for life, this now target life. Sipendagi vitu vyangu kushare na mtu. Ndio maana nakwambia tafuta sehemu nyingine au tafuta kabati lako ukaweke nguo zako, sio katika kabati langu. I understand my friend.
Kumbe wewe unijui ati, unijui mimi ninalo mbaya hapa sikubali wewe.
Ah, hapa hatuchezi. Wewe nitakupiga sasa hivi ukamwambia bosi wako. Kama ulikuwa hujui mimi ni bondia. Nimepigana mapambano 76, sina mkanda hata mmoja. Mapambano yote nimepigwa. Sasa sijawahi kushinda mapambano yangu, ila wewe huwezi kunipiga. Nitakupiga hapa nikuue.
Kumbe wewe unijui ati, nitakufanya kitu wewe. Sipendi vya kipara ati.
Wewe umehamia juzi tu unataka ulastiboni ndani ya nyumba.
Maya, mbaya hiyo. Kumbe wewe unijui ati kipara. Nitakufanya kitu hicho mtaa wote utanishangaa. Usione ikanzu, mimi nina roho mbaya mpaka shetani mwenyewe ananiogopa ati. Wewe kipara, usinitafutie dhambi mie.
Nitakung'ata. Nitakung'ata.
Ha! Wewe unatumia mbinu za kung'ata hizo mbaya, kwanza siziogopi, nazijua hizo.
Wewe. Wewe. Mi mtu mbadi, mtu mbaya. Mi nimeenda jela, nimekaa miaka 7 jela. Nilikuwa mpishi kule. Usitake nikupike sasa hivi hapa. Sasa kama wewe mwanaume kweli, njoo hapa. Afu ndo utaelewa vizuri. Gusa.
Sitaki.
Oh, baby umerudi?
No, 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 no. Switch of love, switch of love, Cha mapenzi mimi na we, mimi na we, hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani